Sisi hapa ni wataalamu kwamba bila kilimo cha umwagiliaji hatuwezi kufika. Nchi nyingi zimeacha kutegemea mvua, lakini nchi yetu imebarikiwa kuwa na maziwa, kuwa na mito, kuwa na bahari, kuwa na kila aina ya maji, lakini hatujatumia ipasavyo. Programu ya kuendeleza kilimo awamu ya pili inasema mkazo ni kwenye matumizi ya ardhi na maji. Nimeangalia kwenye bajeti, sijaona mkakati huo, sijaona mahali mnaposema hii ndio kipaumbele namba moja, sijakiona. Nikajiuliza mwenyekiti, nikasema hapo vipi? Au wanataka wamyumbishe mwenyekiti wangu na ugeni? Maana hivyo ndio tumejiwekea sisi wenyewe kwenye program. Sasa kwenye program tumeweka, kwenye resources havipo. Tunataka kufanya nini? Juzi tulikuwa na kikao kama hiki cha wafanyakazi, baraza la wafanyakazi kule, tume ya umwagiliaji. Tumetoa maagizo pale, tumeongea. Walipotoka kule, naelewa walioenda kufanya. Na kwa sababu nikajua hayo, kuanzia juzi nimemuondoa mtendaji mkuu wa tume ya umwagiliaji, nikamweka pembeni. Nimekurudishia, utajua kwa kupeleka. Hatuwezi kwenda hivi. Nchi inasema hiki ni kipaumbele namba moja, sisi kwenye vipaumbele haimo. Mnataka kufanya kazi wapi? Basi ni vizuri kama hamtaki kufanya kazi Wizara ya Kilimo, tujue tuwapeleke wapi. Lakini ndugu wajumbe, mimi nataka kuhitimisha hotuba yangu. Lakini kabla ya kuhitimisha, nitumie fursa hii kuwapongeza tena watumishi wote wa Wizara ya Kilimo ambao mmeshiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha mnaleta mafanikio makubwa. Nawapongeza sana.